Mjukuu mmoja tunaomba achukue picha ya bibi yetu. Mwenyekiti wa jumuiya tunaomba achukue msalaba wa jumuiya na asogee katika heshima ambayo tunakwenda kumpa siku hii ya leo. Sasa wale wajukuu wa kiume watakwenda kuubeba mwili wa bibi. Kama umevalia kofia, unavua kofia yako. Tunatembea taratibu, tusio na haraka sana.
Na kaburi tayari kunipokea. Njoo Bwana uniokoe.
Sasa nakuita Bwana, njoo hima hima kwangu, jicho langu linakutazama Bwana wangu.
Bwana wangu,
Njoo uniondolee shida na mateso haya, moyo
Uniondolea haya maumivu ya moyo wangu. Nakuomba wewe Bwana, tazama
Anakuuliza unaitwa nani? Mimi naitwa mtu fulani bin fulani. Naitwa mtu fulani bin fulani.
Samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Salamu Maria. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha milele umpe e Bwana. Bibi yetu mpendwa apumzike kwa amani. Sasa niombe yule mjukuu Oscar fungue ile jeneza, tutaanza mmoja kutoa heshima za mwisho, afu tunarudi katika majukumu mbalimbali. Kujalia tunaende tukajumuike na familia. Karibuni kuendelea kutoa heshima za mwisho.
Mama, tulia basi, mambo yako sadaka.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha milele umpe e Bwana. Bibi yetu mpendwa apumzike kwa amani. Asante. Niombe sasa mmoja afungue jeneza mpate nafasi ya kutoa heshima za mwisho. Wajukuu kutoa heshima za mwisho.
Haya, toa heshima kwa bibi, pite.
Aweze kufungua jeneza, waweze kupata nafasi ya kutoa heshima za mwisho. Piga picha tafadhali, tunaomba uweze kutoa taratibu. Mama Dafrosa tafadhali, unakwenda unainama kidogo, unafanya ishara ya msalaba, Mmoja mmoja, karibuni kwa ajili ya kuendelea kuagana na mama yetu mpendwa, kuendelea kumwombea Mungu azidi kumpa pumziko la amani kule mbinguni. Unasogea kwenye jumba lengi tafadhali. Unatoa heshima za mwisho mmoja baada ya mwingine, tunapata na picha. Karibuni.
Picha tayari, tayari, tayari. Tena.
Anafuata mwingine. Asante. Niombe niwaalike wale ndugu wa marehemu, wale ambao tunamuita bibi ni mama mkwe, basi tunaomba kwa pamoja tuungane kuendelea kumwombea Mungu azidi kumpa pumziko la amani. Tusikie sauti tukisema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salama za natoa heshima za mwisho. Karibu.
Karibu mwingine.
Nakwenda kwa Baba kuwatayarisheni makao ya mbinguni. Nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Nakwenda kwa Baba kuwatayarisheni makao ya mbinguni. Nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Na Marcelina Beda, tafadhali tunaomba pate nafasi hii ya kuja kutoa heshima za mwisho. Mara baada ya wao, tutaendelea na utaratibu wa kuendelea kutoa heshima za mwisho kwa waombolezaji tulioko ndani ya familia. Asante. Niombe mjukuu aweze kufungua jeneza. Basi watoto tumuombee, tuendelee kumwombea Mungu azidi kuendelea kumpa pumziko la amani kule mbinguni. Unatoa heshima za mwisho. Tunaoendelea kuingia, tunasubiri kidogo, familia inamaliza, alafu tutawaalika. Tusubiri kidogo tukiwa tumesimama hivyo hivyo. Basi naomba unatoa heshima za mwisho, unarudi katika nafasi kwa ajili ya kuendelea kujiandaa na utaratibu wa misa takatifu.
Nitakuja tena
Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Hamjui siku wala saa atakapokuja mwana wa Mungu. Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Kwa jina la Baba. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, Lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi ni wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 aya 4 hadi ya 9. Basi furahini daima katika kuungana na Bwana. Nasema tena, furahini. Upole wenu ujulikane kwa watu wote. Bwana yu karibu. Msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali mwombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Nayo amani ya Mungu ipitayo akili zote za watu italinda salama mioyo na akili zenu katika kuungana na Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, zingatieni mambo mema na yanayostahili kusifiwa, mambo ya kweli na bora, mambo ya haki, safi, ya kupendeza na ya heshima. Tekelezeni yale mliyojifunza na kupokea kutoka kwangu, mambo mliyoyasikia nimesema na kuona nimeyatenda. Naye Mungu anayetujalia amani atakuwa pamoja nanyi. Neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 10 aya 38 hadi 42. Walipokuwa safarini, waliingia katika kijiji kimoja, na mwanamke mmoja aitwaye Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Martha alikuwa na dada yake aitwaye Maria. Huyu aliketi karibu na Yesu akisikiliza mafundisho yake. Lakini Martha alikuwa anashughulika na mambo mengi. Basi akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, hivi hujali kwamba dada yangu ameniacha nishughulike peke yangu? Mwambie basi anisaidie.
Lakini Bwana akamjibu, Martha, Martha, unahangaika na kusumbuka kwa mambo mengi. Kitu kimoja tu ni muhimu. Maria amechagua kitu bora zaidi ambacho hakuna mtu atakayemnyang'anya. Neno la Bwana. Furahini katika Bwana, na tena nasema furahini. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Karibuni kwenye adhimisho la sadaka hii takatifu tunayoadhimisha leo, tukiwa tunamwombea bibi yetu Perpetua huruma ya Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa njia ya hii sadaka tunayoadhimisha leo, basi Mungu amhurumie na mapungufu yake ya kibinadamu. Kama kuna kitu ambacho hakikwenda vizuri kipindi cha uhai wake, basi sadaka hii takatifu ya misa imtakase na aunganike katika kuungana na Bwana. Tena nasema furahini. Paulo alikuwa anawaandikia Wafilipi baada ya mahangaiko makubwa na kumkato mkubwa wa tamaa, wakafikiri kwamba Mwenyezi Mungu amewaacha, wamebaki yatima, wamekosa njia, wamekosa mwelekeo. Ndipo Paulo anachukua anawaandikia sasa, hii ni barua, anawaandikia barua, na barua hii anawaambia msiogope, furahini daima katika kuungana na Bwana. Tena nasema furahini. Kwa nini wafurahi? Bwana yu karibu. Bwana yu karibu kuja kuwachukua, kuwakomboa. Ndio maana anawaalika wafurahi. Nimependa tutafakari neno hili kwa sababu ya kufurahi. Maisha ya Bibi Perpetua yanatualika sisi sote tulioko hapa tufurahi na tumshukuru Mungu. Yaani maneno haya mawili ya tunaalikwa leo kwa namna ya pekee kabisa tufurahi kwamba mama huyu amemaliza safari yake, tena amemaliza safari yake vizuri. Hakumaliza kwa bahati mbaya. Kifo hiki hakikumjia barabarani ghafla akaenda tu, hapana. Mungu amempa muda wa kufanya maandalizi ya kutosha, kujipatanisha na Mungu kipindi akiwa hapa ndani amelala hapa. Ni kati ya watu ambao nimewazika, ambao nimewapaka mafuta mara tatu kwa mwezi mmoja au miezi miwili. Huyu mama nilikuja mara ya kwanza nikamletea Ekaristi, hakuweza kupokea, mpaka mafuta tukaondoka. Baada ya wiki mbili tatu napeleka Ekaristi ya wagonjwa kwa wagonjwa, nikapita tena hapa. Bibi upo? Nipo pale. Tena mpaka mara ya kwanza mafuta alikuwa anachangamka kweli. Ile siku ya kwanza nilifikiri sitafika hapo, Mungu atamchukua, lakini Mungu akampa muda mrefu tena wa afya njema kabisa na kufanya kila kitu. Nikarudi tena wakati wa Ekaristi ya wagonjwa ya Pasaka, nikamkuta, akasema bado yupo. Hey. Kampaka tena mafuta, nikaondoka. Juzi Jumatatu, Jumapili walinipigia, "Padri, tunaomba uje umpake mafuta huyu mgonjwa." Anakauza, anaweza kupokea Ekaristi? Anasema hawezi.
Sasa Jumapili nilikuwa na mahangaiko mengi, mambo mengi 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 mengi. Jumatatu ikafika, nikaenda si ni sala, si nikaenda kwenye mkutano, nikakaa huko mpaka saa 1. Nikarudi saa 1 jioni usiku. Kasema hivi, yule mama aliwa mafuta, nisipoenda pale kesho atakuwepo? Atakuwepo kweli? Dhamiri ikaniambia nenda pale. Kweli nikaja hapa saa 2 ya usiku. Kachukua mafuta tena, nikamwambia nisindikize, nikikutana na mtu huko. Sasa akasema pale ametoka kwenye pombe huko Dakar huko. Nisindikizeni bwana. Wakanisi. Tukaja hapa yeye tukakuta bado yupo. Bado yupo. Kaingia hapo ndani tukasali, tukampaka, alikuwa amelala. Tukamwambia msimsumbue bibi, mwache. Tukamsali hapo ndani, tukampaka mafuta, kamaliza. Sidhani kama niligeuza gari pale kama hajafanyaje? Hajaondoka. Kwa hiyo alikuwa anasubiri padri aje amalizie siku zake za mwisho. Kwa hiyo na Juma nilivyosikia nikasema asante Mungu, walau sikubeba dhambi za yule bibi. Kwamba walau angesema sasa padri tulimwambia aje tangu Jumapili hakuja. Sasa yule bibi amefariki sasa. Basi tunamshukuru. Kwa hiyo leo ni siku ya kufurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ametesekea hapo sana. Amekaa hapo ndani ametesekea hapo ya kutosha. Leo tufurahi, tumshukuru Mungu, tumkabidhi kwa Mungu mikononi mwa Mwenyezi Mungu salama, aende akapumzike. Si ndio jamani? Aende akafanyeje? Akapumzike. Amehangaika vya kutosha. Kwa hiyo maana nikaungana na Paulo nikasema furahini. Furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Hatuna sababu, sawa, binadamu tutaumia kwamba bibi ametoka, tulimtegemea, tulimuhitaji, tulitaka tukae naye hapa nyumbani, tuongee naye, tuape ushauri, sawa, lakini Mungu amependa kumuita kwake. Tena amemuita katika umri wa kutosha, kama sio miaka 98, 99. Ngapi? 98. Miaka mingi sana ya kutosha kuishi duniani. Kwa hiyo wapendwa, leo kila mmoja wetu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mama huyu. Tumshukuru Mungu amemwandaa vizuri. Tumshukuru Mungu amemtengenezea mazingira ya kujipatanisha na yeye. Hakuwa mtakatifu. Siwezi kusema kwa sababu kwa binadamu kama sisi, hakuwa mtakatifu, alikuwa binadamu kama sisi, anaanguka kama sisi, lakini kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu, Mungu ameamua kumpa nafasi nzuri kabisa ya kujipatanisha na yeye. Na naamini kabisa kwamba Mungu aliyempigania namna hiyo hatamwacha. Hatamwacha, ataenda tu. Kwa hiyo familia hii pamoja na majonzi tulionayo mioyoni mwetu, lakini tusisahau kumshukuru Mungu, tukamkufuru Mwenyezi Mungu. Na tujue pia kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu iko sawa. Na kazi zetu ndizo zinakuwa na makosa, lakini kazi za Mungu daima ziko sawa. Anasema si kazi zenu haziko sawa, si njia zenu haziko sawa, sio kazi za Mwenyezi Mungu. Ni mweza wa vyote. Mungu ndio ametuumba, Mungu anatupa maisha, anatupa kila kitu, ndio ametuumba. Sasa atakoseaje sasa Mwenyezi Mungu? Hawezi kukosea. Kwa hiyo tutoke hapa na imani, imani kubwa ya Kikristo inayotualika kwamba mtu akijiandaa vizuri, akipata nafasi, fursa kama hizi, basi anaunganika na muumba wake. Na akiunganika na muumba wake, baada ya siku kadhaa atakuwa mwombezi wa hii familia, atatuombea sisi ambao tunaanguka duniani hapa na pale. Kwa hiyo wapendwa, leo ni siku yetu ya kufurahi, lakini pia ni siku ya kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee ya bibi huyu ambaye Mungu amemuita kwake. Katika somo la kwanza, somo la Injili, tumemsikia Bwana Yesu anamwambia Martha, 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 unahangaika, unajisumbua na mambo mengi. Jambo moja tu ni la maana, sio? Jambo moja ni la maana. Nalo ni lipi? Kukaa Miguuni kwa Yesu na kumsikiliza nani? Yesu. Yesu anasemaje? Kila siku kwenye maisha yetu Yesu anatuletea ujumbe. Hata mama huyu kufariki hapa mbele yetu, huu ni ujumbe. Huu ni ujumbe Mungu anatupa hapa. Anatupa mama Perpetua amefariki, yupo kwenye jeneza sasa. Ni ujumbe. Yesu anatuzungumza na sisi tena kwamba na sisi maisha yetu ni ya namna hiyo hiyo. Hatuko mbali na jeneza. Hatuko mbali na kifo. Kifo ni Mtakatifu Francisco anasema kifo ni dada yetu, ni ndugu yetu, tunasafiri nacho, tuko nacho, tusikiogope. Tujenge urafiki na kifo, tumeelewana eh? Tusiogope kifo, kwa sababu ukiogopa kifo kitakuja tu. Kifo hupaswi kukiogopa, unapaswa kifo uchukulie kama ni dada yako, ni rafiki yako, alafu sasa ufanye kitu, ujiweke vizuri, kikija uende unganike na muumba wako. Sisi sote tulioko hapa, siku moja, siku moja tutaitwa na Mwenyezi Mungu kutoa hesabu ya maisha yetu. Sasa tunaendaendaje? Ndio tunawaalika leo, ujumbe wa Yesu leo kwetu sisi ni sisi pia tujitazame, tutengeneze makando kando yetu, kama kuna kitu hakijakaa vizuri kifanyie kazi, ili Mungu akituita. Huyu mama yeye amebahatika, ameitwa katika maandalizi makubwa. Kuna watu mimi naangaliaga tunapowazika napata faraja kubwa, nasema sasa na mimi itakuwaje? Kifo kinakukuta barabarani, kinakukuta kwenye maji, kinakukuta usijui wapi umelala. Kuna watu wanalala wanaishia. Watu wanalala wanaishia usingizini. Lakini kuna ambao Mungu anawapa bahati ya kulala chini, kutafakari miaka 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 miaka. Ile zawadi Mungu anawapa. Sasa sisi wengine hatujui tunapata hiyo bahati. Tunaweza tukashtukia tu pap, tumeenda. Tumeishia. Sasa tunaishia ishiaje? Tujiweke vizuri, tengeneza urafiki na Mwenyezi Mungu. Kama kuna kitu hakijakaa, hujafunga ndoa, ufunge ndoa, uende kanisani na kanisani, una kinyongo na mtu patana naye, sijui umeiba rudisha, fanya mambo ya patanisha nafsi yako na Mungu. Halafu sasa uwe tayari kwa dada yako anapokuja kukusalimia, dada yako ambaye ni dada yako kifo, anapokuja kukusalimia sasa umwambie dada, niko hapa, twende nyumbani, muunganike pamoja. Kumbe leo ni siku ya pekee kwetu sisi sote, tuungane kwa pamoja, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kufurahi kwa zawadi ya maisha ya Bibi Perpetua, lakini zaidi pia tuendelee kujifunza kutoka kwake. Tuishi Ukristo wetu, tuishi imani yetu, tuishi maisha yetu ya kawaida vizuri. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Naomba tusimame kwa sala za waamini. Tumwombe huyo bibi yetu Perpetua kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu bibi yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu, e Bwana.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja ya kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni, e Bwana.
Sali kwa ajili ya wanafamilia hii, wapokee kwa imani kifo cha bibi huyu, e Bwana. Tusali kwa ajili yetu sisi sote, tujiandae vizuri kwa safari ya maisha yetu baada ya hapa duniani, e Bwana. E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie za marehemu ondolea dhambi zao zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha uliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na marehemu wote Walipoenda katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, wa Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira mtume mwenye heri, na watakatifu wote tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Mwana-Kondoo wa Mungu, Mwana-Kondoo wa Mungu, aondoaye dhambi za ulimwengu, uwajalie pumziko, uwajalie pumziko, Mwana-Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, uwajalie pumziko, uwajalie pumziko.
Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri walioalikwa kwenye karamu hii ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana,
sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu,
na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina. Niende kwa Bwana, nipate uzima wa milele. Karibuni, karibuni, tukale chakula cha uzima. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, Ametuachia pamba ya njiani katika sakramenti ya mwili wake. Umjalie kwa wema huyu ndugu yetu Perpetua afike kwenye karamu ya milele ya Kristo kwa nguvu ya chakula hiki. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Naomba tukae. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Tumemaliza sehemu ya kwanza ya adhimisho la sadaka takatifu ya misa ya kumwombea huruma ya Mwenyezi Mungu huyu bibi yetu Perpetua ambaye Mwenyezi Mungu amemuita kwake. Tunaingia sasa sehemu ya pili na tutaangalia mambo matatu. Jambo la kwanza, tutasikiliza historia na wasifu wa Bibi Perpetua, na baada ya hapo tutapokea salamu za rambirambi kwa kifupi, na mwisho tutasali sala ya buriani kwa ajili ya kumpeleka kaburini. Karibuni, tuanze sasa.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi niombe mwanafamilia ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutusomea historia ya maisha ya bibi yetu mpendwa aweze kusogea hapa mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia fupi ya Mama Perpetua Pius Kiria. Kuzaliwa. Mama na bibi yetu Perpetua Pius Kiria alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 1926 katika kijiji cha Narumu Usari, Machame. Sakramenti. Mpendwa mama yetu alipata sakramenti ya ubatizo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 1926 katika parokia ya Mtakatifu Teresia Narumu. Pia mama na bibi yetu alipata sakramenti ya komunyo mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1940 katika parokia ya Mtakatifu Teresia Narumu. Kipaimara. Mpendwa wetu alipata sakramenti ya kipaimara tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 1941 katika parokia ya Mtakatifu Teresia Narumu. Elimu. Mpendwa mama yetu Perpetua Pius Kiria alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Narumu mnamo mwaka 1942. Kazi. Mpendwa mama yetu alikuwa akijishughulisha na biashara ndogo ndogo huko Arusha, na baadaye mama yetu aliamua kurudi Moshi na kujishughulisha na ufugaji pamoja na kilimo. Ndoa. Mpendwa wetu Perpetua Pius Kiria alibariki ndoa na Baba Pius Saronga mnamo mwaka 1945 katika parokia ya Roho Mtakatifu Mango. Ugonjwa. Mpendwa wetu Perpetua Pius Kiria alianza kuugua na kwenda hospitali. Baada ya vipimo aligundulika anasumbuliwa na presha na matatizo ya moyo mwaka 1995 na alianza kupatiwa matibabu yake katika dispensary ya Mango, hatimaye hospitali mbalimbali kama Kibosho Hospital, Mawenzi na St. Joseph. Baadaye alikwenda hospitali ya KCMC na Abochi huko Dar es Salaam. Pia alikwenda Kenya kwa matibabu zaidi. Kifo. Mpendwa mama yetu Perpetua Pius Kiria, hali yake kiafya ilibadilika ghafla tarehe 20 mwezi wa 6 2024 na kukimbizwa hospitali ya Mawenzi. Aliendelea na matibabu, baada ya hali yake kuendelea vizuri na kupata nafuu, aliruhusiwa kurudi nyumbani. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 7 2024 hali yake ilibadilika tena, wakaitwa madaktari kutoka zahanati yetu ya Mango, akapatiwa matibabu hapa nyumbani, na mnamo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2024 siku ya Jumatatu majira ya saa 2 usiku, dakika chache baada ya kupata sakramenti ya mpako wa wagonjwa, mama yetu Perpetua Pius Kiria alifariki dunia.
Mpendwa mama yetu Perpetua Pius Kiria amefariki akiwa na miaka 98 na alibarikiwa kupata watoto 12, na wawili kati ya hao watoto wa kiume ni watatu na wa kike 9, walio hai ni watatu, na ana wajukuu 19 na vitukuu 11. Sifa na wasifu wa Mama Perpetua Pius Kiria. Mpendwa wetu Mama Perpetua Pius Kiria alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa akisali kila wakati, alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Mpendwa wetu mama yetu hata aliposhindwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili, alikuwa akikaa barabarani na kusubiri mtu yoyote anayekwenda kanisani na kumpatia sadaka yake ipelekwe kanisani. Shukrani za kipekee ni kwenu nyinyi mliotukimbilia na kushiriki nasi katika kumpumzisha mama yetu. Kwa upekee kabisa tunapenda kutoa shukrani zetu kama familia, shukrani za dhati kwa kaka yetu na mjukuu mkubwa Abbas Salum Kitogo na mke wake Haitham kwa ushirikiano wa hali na mali walipotuonyesha kumuuguza bibi yetu hadi umauti ulipomkuta. Hitimisho. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amen.
Asante. Basi wapendwa, mara baada ya historia ya maisha ya bibi yetu mpendwa, niombe salamu za rambirambi. Niliomba toka asubuhi, wale walioko na salamu za rambirambi wamejitokeza WAWATA Dakausinde. Niombe basi WAWATA Dakausinde msogee, na kama kuna mtu mwingine mwenye salamu tunaomba aweze kusogea huku mbele.
Kwa upendo wa Kristo, mimi niko mbele yenu, nimesimama hapa kwa niaba ya mama WAWATA wa mtaa wa Dakausinde. Msiba huu umetufika na tuna majonzi makubwa. Ni furaha iliyoje mpaka mama kama huyu anajitoza kumtumikia Mungu na pamoja na parokia yake ya Mangu. Umri aliokuwa nao ameweza kusimamia imani, matumaini na mapendo kwa Mungu na kwa majirani. Tuna majonzi kwa kweli, na rambirambi zetu zitawakilishwa kwa mujibu wa katiba baada ya kukutana wamama na kuzikusanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. WAWATA, niombe mwenye gari T 800.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mary Msofe, natokea Arusha. Nimekuja kwa niaba ya jumuiya ambayo tunasali na binti huyu Oliver Emmanuel. Naomba kuwasomea kidogo tu, mnisamee. Tarehe 3 mwezi wa 8 2024, kutoka jumuiya ya Mashariki A Suye Arusha, kwenda Oliver Emmanuel pamoja na familia, kupitia katibu jumuiya ambaye ni mimi. Neno la faraja. Wakorinto wa pili mstari wa 3 hadi wa 4. Nao wasema hivi, nao unasema hivi: na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazozifarijiwa na Mungu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana Mungu wetu lihimidiwe. Amen.
Niombe kama unazo salamu za rambirambi sogea huku mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunawapenda, tunawapeni pole. Mimi nimetokea Arusha. Tuko pamoja na dada yetu anayeitwa Stella, tunaabudu naye pamoja. Tunawapeni pole wote, watoto wa mama, ndugu wote, jamaa na marafiki, poleni sana. Na tuna utaratibu wetu, tutaweza kwenda kumwona dada yetu Stella wakati tukiwa tumefika kule Arusha.
Asante. Kama kuna mwingine basi, kama hakuna, niombe nirudishe mic kwa baba paroko kwa ajili ya sala ya buriani.
Roho ya marehemu Perpetua ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, twatumaini kwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Kwa hiyo niombe wote tubaki katika nafasi zetu. Mwili wa bibi yetu mpendwa na waombolezaji tunapoelekea kaburini, ni waalike wote kwa pamoja tusimame. Taratibu.
E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu bibi yetu Perpetua ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake furahi kwako mbinguni na utakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tutaitikia twakuomba utusikie. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Baba rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
E Bwana, wasamee kwa wema dhambi zao, zipokee kazi zao njema. E Bwana, tuwaombee wote wanaozunguka kifo cha bibi huyu.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, watulize wote waliofiwa. E Bwana, tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na tutumishe katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana Mungu Mwenyezi, kwa imani usikivu na ufufuko wa mwanao, tunaomba jalie sisi na ndugu zetu marehemu tufunye katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenye kaburini sasa. Kwa wakati wake na wakati wa kufa, kuna wakati wa kupanda enda kumwita kwake huyu bibi yetu toka uzima huu, tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamwomba ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Perpetua, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako alianzisha katika ubatizo. Perpetua, mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Perpetua, we ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Perpetua, waandikwe ishara ya Bwana na mkombozi wetu aliyekukomboa kwa ishara hiyo, upumzike kwa amani.
Basi niombe mara baada ya baba padre kuweka udongo, niombe sasa, nitakwenda kumwalika mzee John na mke wake. Tunaomba apate nafasi ya kuja kuweka udongo. Tutakwenda kumwalika mzee Benedikti Makenya pamoja na mke wake.
Tunaomba apate nafasi ya kuja kuweka udongo. Tutakwenda kumwalika, niombe wazee ambao nawataja kama hapo karibu waweze kupata nafasi ya kufika kaburini kwa ajili ya kuweka udongo. Njia ambayo inapita tunaomba iwe wazi kidogo. Tuombe Mzee John na mke wake Mzee Benedict Makenya na Dennis. Oya, kaa hivi. Ndea aweke udongo pamoja na watoto wake. Familia ya Shaban tunaomba Emmanuel Shabani aweke udongo. Familia ya Mankera tunaomba Michael Mankera aweke udongo. Familia ya Sabaya tunaomba Costa Sabaya aweke udongo. Mjomba wa marehemu mmoja kwa niaba ya wajomba wote. Shangazi wa marehemu mmoja kwa niaba ya mashangazi wote. Kaka wa marehemu kutoka na mmoja wa kike aweke udongo niaba ya wajukuu wote. Basi tunapoendelea na utaratibu, tunaomba shada kubwa la msalaba akabidhiwe frateli. Shada kubwa kwa ishara ya msalaba ambao kwa namna moja kwa dakika chache sana tumeweza kurudisha udongo katika nyumba ya mpendwa wetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sasa niombe tupige hatua moja kama sio mbili kurudi nyuma, eneo tulioko na eneo la kaburi sisi. Basi mara baada ya frateli ambaye ameweka msalaba kwa niaba ya baba paroko, niombe sasa niwaalike taratibu wa kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu kwa mashada. Nimuombe Mzee John pamoja na mke wake pale alipo, tunaomba aweze kupata nafasi ya kusogea kaburini kwa ajili ya kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Tutakwenda kumwalika Mzee John, Mzee Benedict Makenya na mke wake pale alipo, tunaomba pia naye apate nafasi ya kuja kaburini kwa ajili ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Mzee John pamoja na Mzee Benedict, niombe ni waalike watoto wa kiume na wenza wao wakiongozwa na mke wa Anthony Pius Saronga. Tunaomba pale alipo waweze kupata nafasi ya kuja kulipamba kaburi. Waweze kupata nafasi. Tuliosimama watoto wote wa kiume na wale wa kike tunachukua shada lililoandikwa mama. Baada ya watoto, niombe nialike familia ya Makenya itakwenda kuongozwa na Anthony Makenya. Tunaomba pale mlipo mweze kulichukua shada hilo na kulileta kaburini kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Wajukuu wote. Tutakwenda kumwalika jirani, majirani wote wakiongozwa na Mzee Dominiki Kiria. Tunaomba pale walipo waweze kupata nafasi ya kuja kulipamba kaburi mziki kwa amani. Karibu. Asante. Shamaliza basi wajukuu, niombe turudi katika nafasi, tuache utaratibu mwingine uweze kuendelea. Niombe niwaalike mwa kwaya tumekuwa karibuni.
Katika Kristo, ndugu, kazi umemaliza, imani umeilinda, pumzika kwa
Wakati huu endelee kuomba Biblia Bwana Mtakatifu Yesu wetu wa shada Usiweke kwanza, tunasimama kwanza mbele ya mawe, wekeni pembeni kabisa. Weka pembeni, usiweke juu, weka pembeni ya mawe. Yesu Kristo amevaa.
Valia kofia eneo la kaburi tuvue sasa kwa ajili ya kusali.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa maisha ya mama yetu na bibi yetu Perpetua Pius Kiria. Tunakuomba utujalie kumuenzi kwa kumuombea, hasa katika kumtolea sadaka takatifu ya misa na kuyaishi yale yote mema aliyotuachia. Pia Yesu mwema, tunaombea na familia wote na waombolezaji wote imani thabiti, matumaini na faraja kwa kuondokewa na mpendwa wetu mama na bibi yetu Perpetua Pius Kiria. Roho ya marehemu Perpetua Pius Kiria ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wafiwa wote poleni sana, na familia yote poleni sana. Sasa tumehitimisha ibada ya
Asante. Basi wapendwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi tumerudi hapa nyumbani kwa ajili ya kuendelea kupata neno la shukrani kutoka kwa msemaji wa familia. Mara baada ya neno la shukrani kutoka kwa msemaji wa familia, tutakwenda kumwalika frateri kwa ajili ya kubariki kile chakula ambacho kimeandaliwa. Kwa sasa ni muombe msemaji wa familia, karibu.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Neno la shukrani natoa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa alivyotujalia tukaanza kumaliza kazi ngumu, tukaanza kumaliza kwa salama. Kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia jinsi alivyoweza kumpa mama maisha kwa hapa duniani kwa muda wote tukamuona, kwa kweli Mungu tunasema asante. Pili, natoa shukurani kwa padri aliyetuongezea ibada hii. Nafikiri ametulisha kitu kizuri, jambo la kiroho kila mmoja limemwingia. Padri, nashukuru sana kwa kazi kubwa na pia kazi aliweza kuifanya kwa ajili ya kumhudumia huyu mama yetu kiroho mpaka ikafikia siku ya mwisho. Kwa kweli padri anastahili shukurani, na Mungu azidi kumpa utumishi wake kama alivyompa mtumishi Daudi, mtumishi wa Mwenyezi Mungu huko kale. Natoa shukurani pia kwa hawa vijana wa hapa nyumbani ambapo waliweza kumlea huyu mama katika kipindi cha kuugua kwake. Kwa kweli mnajua jamani, kulea ni kazi kubwa sana katika mtu anayeumwa. Nashukuru sana vijana hao, Abasi na ndugu zake na wakina dada hapa nyumbani na Defrosa, kweli mmefanya kazi kubwa sana ya kuweza kumhudumia mama wakati akiwa mgonjwa. Mungu amewajalieni, na pia kwa jinsi amri ya nne nasema waheshimu baba na mama na miaka mingi na heri mnayotapata. Kweli Mungu atawajalia kwa jinsi mliweza kumtunza mama vizuri. Natoa shukurani pia kwa ndugu wote kutoka Dar es Salaam walioguswa na msiba huu. Kweli walikusanyika mahali pamoja wakafikiria sana, wakatoa msaada mkubwa sana. Na hapa Mungu awabariki, awabariki sana. Clemence, nashukuru sana kwa kazi uliyofanya kukutanisha hawa ndugu zako, wakaanza kusikiliza, mambo yakaenda vizuri. Mungu awabariki sana. Dodoma kuna watu waliojitahidi, Singida, mahali pengine popote pia nashukuru sana wote mliweza kuja katika jamii hii kuungana na sisi katika wakati mgumu. Nashukuru sana kwa faraja zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tanga ni siku 4, tutavunja Tanga siku ya Jumanne. Sio jamani? Jumanne. Na yeyote ile ambapo marehemu alikuwa anamdai, naona atafika, atakuja kutukuta. Na sisi kama kuna mtu ambapo anayemdai marehemu, naomba kwamba tutakutana hapa siku hizo zote 4 hapa. Siku 4 tutakuwa hapa. Nashukuru, asanteni sana.